Wakati uchaguzi uko karibu, ndo unasikia kuna Nyota. Wale ambao wanapewa mshahara ya 30,000 and below haifai wakatwe pay as you earn. My friend William Ruto, hata uregeshe bei ya unga 10 bob, unaenda nyumbani. Weka bei ya unga ikuwe 10 bob, bado unaenda nyumbani. Wacha kudanganya watu kwa sababu umeona ya kwamba uchaguzi uko karibu kufika, ndio unabembeleza watu wakupigie kura. Hiyo ndio maana saa hii unazunguka kila mahali hapa Kenya unatangaza mambo ya Nyota. Hiyo pesa ya Nyota inatoka wapi? Hiyo ndio swali mimi nakuuliza, William Samoei Ruto. Pesa ya Nyota inatoka wapi? Wacha kudanganya Wakenya. Wacha kudanganya Wakenya. Wewe unampatia mtu 20,000. Ukishampatia mtu 20,000, ile side nyingine unanyang'anya Wakenya trilioni. Hatuwezi kubali kitu kaa hiyo. So Wakenya msidanganywe na William Samoei Ruto. Akileta pesa kula. Kula pesa. Kula. Lakini usidanganywe ati utampigia William Samoei Ruto kura. Hiyo ni ndoto ya mchana. Msijaribu kumpigia William Samoei Ruto kura. Hiyo ni urongo kabisa. So this time round Wakenya, mimi nawaambia, huyu William Samoei Ruto hana nia nzuri na nyinyi. Na kama nyinyi hamtafikiria mara mbili, William Samoei Ruto bado atawanyonga. Vile alinyonga watu wa Mount Kenya, bado anawanyonga. So Wakenya tukue makini sana. Hii mambo sijui ameleta Nyota, sijui umesikia kama unakula 30,000 and below, hakuna uwezi katwa pay. Hizo nini? John Mbadi, acha kudanganya watu wewe. So John Mbadi, wewe ndio unatumika na Ruto, ndio Ruto aendelee kunyanyasa Wakenya. Hakuna kitu kaa hiyo na hatuwezi kubali. Thank you very much, Wakenya.